Ziko changamoto za barabara kwenda kwenye kituo chetu. Naomba niwaagize TARURA na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rasi yuko hapa pamoja na TARURA wilaya, hakikisheni barabara inayokwenda kule mlimani inapitika wakati wote. Mabilioni ya fedha yaliyowekwa kule, kama hakuna barabara itakayowafikisha kwa mataalamu wetu kule, ile mitambo inaweza kuharibika na isitengenezwe, na isipotengenezwa itakuwa hasara kwa nchi yetu. Tuhakikisha tunahakikisha barabara zinapitika. Nimeambiwa iko changamoto ya umeme, na mimi bahati njema ndo waziri ninayeshughulika na masuala ya umeme. Nataka niwatoe wasiwasi. Tumeanza kule, kuna line njia moja. Tumewaambia TBC walete maombi haraka ili tupeleke line ya njia tatu kwa ajili ya kuwapelekea umeme. Tuache kutegemea generator kwa sababu gharama yake ni kubwa, tutumie umeme. Na kwa wananchi wa hapa, Mheshimiwa mbunge ameeleza tunayo changamoto ya umeme. Ni kweli changamoto ya umeme ya Ngorongoro na maeneo ya pembezoni inasababishwa sio kwa sababu ya upatikanaji wa umeme, hapana, ni kwa sababu ya miundombinu ya umeme iliyopo. Umeme unaofika hapa unatoka Arusha Unga Limited, ukitoka Arusha Unga Limited unakwenda Longido, ukitoka Longido unakuja Loliondo, kilomita zaidi ya 1400. Katikati ya umbali wote huo hakuna mahali popote pana kituo cha kupoza ama kuchochea umeme. Serikali imeliona hilo. Tumeamua kujenga laini mpya maalum ya watu wa Longido na Ngorongoro itakayotoka Lemuguru ije mpaka hapa, na tayari tumeshajenga kilomita 50. Sasa hivi tunaendelea na kilomita 96. Nataka niwaombe tuwe na subira, tunalifanyia kazi jambo hili. Kukatika katika kwa umeme kunatokana na miundombinu, sio upungufu wa umeme. Akitokea mtu mahali popote huko kwenye kilomita 1400, ama mti umedondoka, ama mvua imenyesha sana, ama nyaya zimegusana, utakatika umeme na utawatoa watu walioko mwishoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kama tulivyozungumza, hili jambo tunalifanyia kazi, wala hakuna sababu ya kuwa wasiwasi nalo.